Mimi ndimi chakula kitokacho mbinguni, asema Bwana. Kuleni mwili wangu, kunyweni damu yangu, mtaishi milele, asema Bwana.
Msingi tulioanza, unajua Mazinge, msingi tulioanza nao ni vyema tumalize na msingi wa haki, ili kusudi tunapotoka hapa tumsaidie Muislamu, tumsaidie Mkristo ambaye anatafuta haki, ili kusudi ni vitabu vitasema, nisiwe mimi nasema na akili zangu, kwa kuwa aya ninazo kichwani.
Naam. Naam. Naam.
Ndio maana sitaki kuzitoa, kwa sababu mimi niseme kitu kulingana na akili zangu sitaki, kwa kuwa aya nazijua kichwani. Lakini ili kusudi tumeanza vizuri mihadhara, na ili tumalize vizuri mihadhara, weka vitabu.
Aya, toa hizo Biblia ulizokuja nazo.
Mwanakwetu yu nyumbani kwake Mbagala kwa Mangaya.
Kule nyuma kuna Biblia, toa hizo Biblia.
Majira ya jioni anausikia wimbo huu ukiimbwa katika mkutano wa mhadhara wa dini ya Kiislamu, huku jamaa mmoja mrefu mweusi akiuongoza.
Sasa Biblia mlipewa pale ya Kikamba mkaikataa. Sasa mimi Biblia wanaambia nitoe Biblia kila siku, vitabu mko navyo.
Eneo hili linapofanyika mkutano huu ni kando ya Masjid Sinina Mbagala kwa Mangaya mwaka 1994, ambapo siku hii Mwanakwetu yu nyumbani kwake alimpokea rafiki yake aitwaye Lucas Mwaikasu ambaye alikuwa mwanafunzi wa Tambaza wakiwa kidato cha tatu mwaka 1993.
Mwaipopo fanya hivi. Mwaipopo Mazinge fanya hivi.
Waliazima kitabu kimoja cha fizikia pamoja. Hivyo ndugu Mwaikasu alikuja kuchukua kitabu hiki ili akikabidhi, maana Mwanakwetu alikuwa ameshahamishiwa Same Sekondari.
Nikapata bahati ya kwenda chuo cha Biblia kilichopo Kigoma, Tanzania, magharibi mwa Tanzania. Chuo hiki nilikwenda kupata elimu ya theology, philosophy na psychology kwa muda wa miaka 3 Tanzania. Mji huu wa Kigoma uko mpakani mwa Tanzania, Burundi na nchi ya Kongo. Baada ya kuhitimu elimu yangu pale, nilikuwa chini ya dhehebu moja la Kikristo linaitwa Pentecost Swedish, na nilikuwa chini ya shirika moja la Kikristo linajiita International Gospel Outreach, makao makuu yake America, branch iko Dar es Salaam, Tanzania. Baada ya kuhitimu masomo yangu, nilichukuliwa moja kwa moja na shirika hili mpaka Dar es Salaam kwa ajili ya kuanza kazi yangu ya utumishi wa Mungu.
Mara alipoondoka ndugu huyu, Mwanakwetu alikwenda kuusikiliza mkutano huu na kubaini kuwa huu wimbo wa Ekaristi Takatifu wa Kanisa Katoliki ambao mara zote hutumika wakati wa kupokea Bwana katika misa takatifu unaimbwa na Ustaz Said Mwaipopo.
Wakati ule tukisema mtumishi wa Mungu, lakini si mtumishi wa Mungu. Kwa bahati nzuri nimekaa Dar es Salaam kwa muda wa miaka 2 nikiwa chini ya askofu mmoja anaitwa Obedi Minani.
Watu mkutanoni wanasema huyu jamaa alikuwa Mkristo na kila mikutano ya Injili huwa anapenda kuimba wimbo huu wa Ekaristi Takatifu.
Mimi nilikuwa ni mchungaji, askofu wangu ni Obedi Minani. Tunaposema mchungaji ni Kiswahili, tukisema pastors ni Kiingereza, ni yule yule. Tukisema bishop ni askofu. Kwa hiyo ni lugha moja tu na ni lengo ni lile lile, na mtu na wadhifa ni ule ule. Kwa bahati nzuri, baada ya kukaa Dar es Salaam kwa muda wa miaka 2, nilichukuliwa na shirika la Kikristo International Gospel Outreach likanipeleka Zanzibar kwa ajili ya kwenda kufanya kazi ya kuitangaza.
Ustaz Mwaipopo akaongea we, kisha akauimba tena wimbo huu. Ustaz Mwaipopo alijinasibu kuwa yeye alikuwa Mkristo na anaujua vizuri na hata nyimbo za Wakristo anazifahamu vema. Katika muhadhara huu ukaibuka mjadala mzito ambapo mzee mmoja wa Kijaluo, Mzee Ngutu, ambaye alibishana sana nao sana.
Nzuri ya Uislamu. Na baada ya hapo tulianza ziara ya kutembea nchi kwa ajili ya kuhamasisha Uislamu na kutangaza Uislamu.
Mzee Ngutu alikuwa mlokole, japokuwa familia yake walikuwa ni Wakatoliki, akiwamo Frank Ngutu ambaye alisoma na Mwanakwetu mafundisho ya komunio ya kwanza pamoja mwaka 1988.
Swali mtume wa Uislamu. Nakumbuka ndugu yangu Mswideni, tumekuwa naye maeneo mengi sana ya kutangaza Uislamu.
Kumbuka tupo mhadharani Mbagala kwa Mangaya, jirani na Masjid Sinina Mbagala kwa Mangaya, ambapo kulikuwa na ubishani mkubwa huku ikiombwa Biblia ya Kiingereza King James Version.
Tulikuwa naye Nigeria, Lagos, tukaenda South Africa, Durban, tukaenda Johannesburg, tukaenda naye Cape Town, tukatoka hapo tukaenda Swaziland, Tukatoka hapo tukaenda moja kwa moja Mozambique, tulikuwa Maputo, tukaenda mji mmoja unaitwa Nampula, tukaenda mji mmoja unaitwa Mocímboa, tukaenda mji mmoja unaitwa Palma.
Kwa bahati mbaya haikuwepo, lakini Mwanakwetu alikimbilia nyumbani kwa Profesa Robert Mfugale ambaye alikuwa na maktaba ya vitabu sebuleni mwake na kuichukua Biblia ya Kiingereza na kuipeleka katika mjadala huo, ambapo kwa bahati mbaya mjadala haukuendelea, japokuwa waliambiwa kuwa Biblia ya Kiingereza King James Version imefika.
Tukatoka naye hapo tukaenda demokrasia ya watu wa Kongo. Tulikwenda Kinshasa, tukaenda Lubumbashi, tukaenda Mwanadito, tukaenda Bakongo, tukaenda Bandundu, tukaenda Mbuji-Mayi. Tukafanya kazi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na maeneo mengine yote tumeweza kutembea tukifanya harakati nzito kabisa ya kumtangaza Mungu na mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Waadhiri wengine waliokuwa hapo siku hiyo ni Mazinge na hata Ustaz Kipozeo ambaye yeye alitoa mada ya ndoa.
Mswaleni mtume Muislamu. Nataka nihitimishe na jambo moja. Watukufu wa Kiislamu, Uislamu ni dini ya Mungu.
Mkutano huu ulifanyika vizuri na hadi mwisho ukawa wa salama na amani.
Na anayepinga apinge kwa kiburi chake.
Kisha umati wa watu wa Mbagala kwa Mangaya kutawanyika.
Lakini Uislamu ni dini ya Mwenyezi Mungu. Na laiti ingelikuwa sio dini, basi kwa nguvu walizonazo Wakristo na
Kwa nini Mwanakwetu amekumbuka kisa hiki? Mwanakwetu ameyakumbuka yote haya yanatokana na kauli ya hivi karibuni ya Ustaz Said Mwaipopo kuwa Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania TEC kuwa limempatia Sheikh Issa Ponda milioni 100 ili kuibomoa BAKWATA.
Ila kwa ripoti nilizonazo hapa, hii ndio ripoti iliyopo, hii ndio nyeti waandishi. Siku ya tarehe 6 Father Kitima alikutana na John H. Na hili ndio watu walijue, walikutana na John H. Wallahi, katika kile kikao amezungumza, Father Kitima ametoa milioni 100 kumpa John H. Katika yale mazungumzo, John H alimpelekea ujumbe huu ufuatayo Padri Kitima. Akasema ni lazima tupate fungu la kumpatia Sheikh Ponda ili tutumie mwanya wa mgogoro uliopo baina ya BAKWATA na Waislamu tuweze kuwapiga pande ili tuweze kupata angalau kundi kubwa upande wa Waislamu. Wallahi billahi. Father Kitima ametoa milioni 100 kampatia John H. Na katika hizo alizopewa H limo fungu la Ponda Issa Ponda. Sasa hebu fikirieni wa Tanzania, kama Ponda anaombewa sadaka na Mkristo ili sadaka ile ije tuvuruge Waislamu, eti kuja kuipasua BAKWATA, kuna dini sasa hapo?
Maelezo haya ya Ustaz Said Mwaipopo yamemkera sana Mwanakwetu, na ndiyo maana anaamua kuyaweka katika makala haya na kumweleza Ustaz Mwaipopo maneno haya. Majukumu ya TEC ni mengi, lakini kilichosemwa na Ustaz Mwaipopo si cha kweli. Afahamu kuwa hilo la kutoa milioni 100 kwa Sheikh Ponda haliwezi kuwa jukumu la TEC wala muumini yoyote Mkatoliki, na sio vizuri kwa mtu kama yeye kutoa maneno haya hadharani. Kwanza angeutazama umri wake. Maneno haya hayakupaswa kusemwa na mtu mwenye umri kama wake. Milioni 100 ni heri zitumike kuanzisha shule ya chekechea au zahanati ya parokia ambayo itatibu Wakristo kwa Waislamu jirani na parokia hiyo, na sio kwa matumizi hayo. Ustazi Mwaipopo akumbuke kuwa yeye na wenzake kadhaa ndio waliokuwa vinara wa Baraza la Kueneza Korani kipindi kile ambapo walikuwa wakisuguana mno na BAKWATA. Mwanakwetu kwa makala haya anamwambia Ustazi Mwaipopo, hata kama ana ugomvi na Sheikh Issa Ponda, si vizuri kuziingiza taasisi zote za Kikristo katika ugomvi huo. Ustazi Mwaipopo tambua kuwa uzandiki wa uzeeni ni mbaya, utawanyima binti zako na wajukuu zako fursa za kuolewa na watu muhimu. Neema hii itawapita asipokuwa makini. Na kuomba ndugu yangu Ustazi Mwaipopo, na narudia na nakusii sana, jitahidi kuwaheshimu Wakristo na usijaribu tena kurudia kosa hili.
Mwanakwetu kwa kama Mlei ameamua kuyatayarisha makala haya na yamfikie Ustaz Mwaipopo popote alipo. Mwanakwetu upo? Je, makala haya yaitwaje? Ustaz Mwaipopo acha uzandiki au unawanyima binti zako na wajukuu zako fursa za kuolewa? Mwanakwetu anachagua Ustaz Mwaipopo acha uzandiki. Jina langu ni Adeladius Makwega na kutakia siku njema.